Watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba HARMONIZE amenunua pete kule Uturuki ni kwa ajili ya nini, lakini pengine kwa hichi ambacho HARMONIZE na KAJALA wamekifanya mapema hii leo, pengine kimeweza kuwadhihirishia watu kwamba kimeweza kuwapa jibu, tunaweza tukasema hivyo.
Yeah, kile ambacho kimeweza kuhappen mapema leo, kiukweli kimeweza kutoa jibu kwamba ni nini au ni lilikuwa lengo gani la HARMONIZE kuweza kulipia zile au kununua zile pete.
Ndio. Ndio.
Kama ambavyo watu wengi walikuwa wakisubiri na kutaka kuona ni nini ambacho kita happen baada ya HARMONIZE kuweza kuzinunua zile pete. Sasa jibu limeweza kupatikana mapema leo.
Ndio.
Kupitia kwenye Insta story ya mwanadada KAJALA ameweza kutugusishia kipande cha video, ameweza kushare na sisi video ambayo imeonesha ile pete ambayo HARMONIZE alinunua kutoka kule nchini Uturuki.
Ndio, ndio. Uturuki.
Sasa nini ambacho kitafata ni hiki ambacho tunaenda kukuelezea saa hizi kwamba ile pete matumizi yake yamekuwaje na nini ambacho kimehappen kutokana na kile ambacho watu walikuwa wakitaka kujua
Yeah. Kujua kutoka kwa Rajabu Abdulkarim pamoja na mtu mzima KAJALA.
na KAJALA.
E bana, kabla hujaweza kufika mbali, inabidi tufahamu kabisa kwamba siku za hivi karibuni imekuwepo trend ya wadada kuhitaji kuvishwa pete zenye thamani.
Ndio.
Na KAJALA tunaweza tukasema ni mmoja kati ya wadada ambao wanapewa thamani na mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, kutokana kwamba wadada wengi wamekuwa wakishindana kwanza gram za zile pete kwa maana ya uzito, lakini pia yale madini ambayo yanakuwa yametengeneza pete hizo, ukiachana na madini pia pesa ambayo inakuwa imegharamikiwa kutengeneza pete hizo.
Ndio. Yeah, ndio.
HARMONIZE amegharamikia takriban shilingi milioni 6, kigali fulani hivi, Toyota Vitz used fulani hivi kwa ajili ya pete ya mwanadada KAJALA.
Chukua pete.
Pengine ni kuzidi kumuonesha heshima mwanadada KAJALA na utu na utulivu ambao amekuwa yuko nao KAJALA.
Yeah, hii ni kumuonesha heshima, lakini pia ni kumuonesha thamani yake halisi kwamba yeye ana thamani zaidi ya hiyo milioni 6.
Ndio.
Kwa hiyo hii yote ni kuendelea kumprove kwamba alichokuwa amekifanya mara kwanza alikuwa amekosea na anajutia, lakini pia anataka kuonesha kwamba alikuwa na dhamira au alidhamiria kuomba msamaha na kwamba haijalishi atatumia kitu gani ili mradi aweze kuwasilisha zile feelings zake kwa mwanadada KAJALA.
Yeah. Anajutia.
Ndio maana tumeona anathubutu mpaka kununua pete ambayo ya thamani ya gari ndogo kabisa.
Ndio. Ndio.
Kibongo bongo ukipata hiyo milioni 6 unaweza ukachukua chuma kama EST hivi kidogo na ukaweza kutamba nayo mjini, lakini kwa HARMONIZE inaingia ni inachukua EST lakini anaingiza kwenye pete, kitu ambacho kimemfanya mwanadada KAJALA sasa aendelee kuvutika zaidi, lakini kuendelea kumpenda pia kama ambavyo tumekuwa tukiona saa hizi.
Yeah. Ndio.
Mapenzi yamekuwa ni ile yanaamsha amsha.
Ndio.
Mwanadada KAJALA apoi, kila dakika tumekuwa tukiona kupitia kwenye Insta story yake akimpost HARMONIZE, kitu ambacho huko nyuma kilikuwa ni ngumu na nadra sana kuweza kukiona.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba mwanadada KAJALA pia naye ni kama ameingia mzima mzima saa hizi.
Tunaweza tukasema amedondoka humo na bleach zake na amedondoka humo na yani ameingia kama ambavyo alivyo, au vijana wa sasa wanaweza kusema amejaa mwenyewe.
Yeah. Kila kitu. Yeah.
Mwanzoni alibana, lakini sasa hivi ameachia, na nahisi labda kwa sababu HARMONIZE amemthaminisha na kumuonyesha kwamba yeye ni mwanamke wa thamani kwenye maisha yake, pengine ndicho kitu ambacho kinazidi kumfanya KAJALA pia azidi kuwa na imani na HARMONIZE, kutokana kwamba pia msamaha aliuomba mbele ya watu.
Ndio. Ndio.
Tunakumbuka last time msanii Juma Jux pamoja na Vanessa Mdee walikuwa wametofautiana kipindi ambacho kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini moja kati ya masharti ambayo Vanessa alimpa Jux kwamba wakitaka warudiane tena kipindi ambacho walikuwa wame break up hapo katikati ni kwamba alisema msamaha inabidi Jux auombe hadharani, na walitumia platform ya Fiesta, nakumbuka ilikuwa kama 2017 kama sijakosea.
Ndio. Ndio.
Jux akasimama mbele ya Vanessa na mbele ya umati wa watu akaweza kuomba msamaha hadharani.
Ndio.
Pengine lakini hii haikusaidia. Mwaka mmoja baadaye tukaona wanaweza ku break up completely. Pengine labda tutegemee kitu tena kama cha Vanessa na Mdee, I mean Vanessa na Jux kilivyoweza kuwape ni kwa muda mfupi baada ya wenyewe kuwa wameombana msamaha hadharani.
Nafikiri kwa kina HARMONIZE itakuwa ni tofauti kidogo.
Yeah.
Kwa sababu tumeona kasi ambayo HARMONIZE ameweza kuingia nayo.
Ndio, ndio.
Imekuwa ni kasi ya kuweza kutafuta kumiliki moja kwa moja.
Ndio.
Amekuwa akiimba kwenye nyimbo zake kwamba atajitahidi aweze kutoa mahari na aweze kufunga ndoa.
Ndio.
This time ameanza na hatua ya kwanza ya kuweza kuchukua pete na tumeweza kuiona.
Yeah.
Sasa kinachofuata tumeambiwa tarehe 25 kutakuwa kuna family party.
Ndio.
Mambo mengi yataweza kuhappen siku hiyo, lakini kikubwa ambacho tunategemea kukiona huenda ni utambulisho wa mchumba rasmi kwamba ile pete ambayo ilinunuliwa labda inaweza ikawa inafanya kazi pale.
Ndio. Yeah. Yeah.
Na kwamba tutegemee labda siku hiyo kutangaziwa tarehe ya ndoa rasmi ambapo mwanadada KAJALA pamoja na mtu mzima HARMONIZE watakwenda kufunga.
HARMONIZE.
Moja kati ya watu ambao watakuwa kwenye high table kama ambavyo HARMONIZE aliweza kuthibitisha, mtu mzima Stan Bakora.
Ambayo tunasema ni Stan Bakora.
Ni chawa mpya hapa mjini au ni kwamba amepewa heshima yake tu?
Stan Bakora kwa taarifa ambazo zinaonekana na kwa hichi ambacho kinazidi kuendelea, huenda Stan Bakora akawa ndiye chawa mpya ambaye ameweza kutangazwa kuweza kuziba nafasi ya mtu mzima H baba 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 H baba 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 baba, kutokana kwamba tunafahamu H Baba this time around alijiondoa katika ushirikiano ule ambao alikuwa nao, kwa maana ya ushirikiano wa kumsupport HARMONIZE kama chawa wake au kama mpambe.
Yeah. Ndio. Ndio.
Sasa Stan Bakora anaonekana ndiye mtu wa karibu ambaye yuko tayari kusifia chochote ambacho HARMONIZE anakifanya, na pengine mara kadhaa kwenye kasino wamekuwa wanaonekana wote, lakini pia tunahisi ni chawa ambaye atafiti kutokana kwamba yuko ni chawa ambaye ana tunaweza tukasema ana connection pande zote mbili, ni rafiki wa HARMONIZE lakini pia ni rafiki wa KAJALA.
Ndio.
Kwa hiyo HARMONIZE kama kweli amemrecruit Stan Bakora kama chawa wake, ina maana machawa wake strong watakuwa ni wawili ambao ni Stan Bakora pamoja na Mwijaku.
Ndio.
Lakini ukienda kwa upande wa pili kwa maana Diamond Platnumz, utakuta na machawa wakuu kama kina Baba Levo, lakini pia kuna mtu kama Issa Azam, lakini pia kuna Aristote, kuna Mwijaku.
Ndio. Yeah. Ndio.
I mean kuna Mwijaku ni chawa ambaye tunaweza tukasema ni temporary chawa ambaye anaweza akatoka na kurudi, lakini pia kuna Juma Lokole. Kwa hiyo tunaona kama safu ya WCB hivi ina wingi wa machawa, pengine labda tumtegemea HARMONIZE kupotea kimuziki.
Yeah, ndio. Sidhani kama ataweza kupotea kwa sababu pia kunao watu ambao tayari wameshaanza kuonekana kama wanatamani kufanya kazi na yeye. Mmoja wapo ni kama Stan Bakora.
Ndio. Ndio.
Ni moja kati ya watu ambao tumeona kabisa wamekuwa upande wa HARMONIZE. Kwa hiyo nafikiri kwamba hawezi kupotea, lakini kwa sababu hiki ni kama kitengo sasa kimeanzishwa, kama ambavyo Diamond alisema watu wanajipatia pesa kupitia hiki wanachokifanya kwa kujiita Blue Chao.
Ndio. Yeah. Sasa.
Sasa wengine wameshaanza kutengeneza wigo mpana wa kuweza kuingia kwa HARMONIZE pia, kama ambavyo tumekuwa tukiona watu waliokuwa kwa Diamond kama kina Baba Levo.
Ndio.
Mtu mmoja hapo ambaye ana play part kote ni Mwijaku. Mwijaku ni mmoja ambaye anaweza akasimama yeye kama yeye, lakini akawatingisha hata umoja wao ambao wako huko kwa Diamond. Kwa hiyo kwa HARMONIZE nafikiri ni swala gumu na ni swala ambalo halitaweza kutokea kwamba eti itokee ameweza kupotea.
Yeah.
Tutegemee kumuona tu akiendelea kukaa kwenye games kwa muda mrefu zaidi.
Kufanya kazi za muziki.
Kwa sababu pia hata ukiweka ushabiki pembeni ni kama msanii namba 2 kwa sasa. Ni mtu ambaye amekuwa akishindanishwa na Diamond Platnumz, kitu ambacho watu wengi walijua kwanza ambapo angetoka WCB angeweza kupotea, lakini this time amekuwa tofauti, amekuwa ni mtu sasa kushindanishwa tena na bosi wake wa zamani.
Ndio, ndio. Angepotea. Ndio, tutegemee vitu vingi hapa katikati. We got no more words to say, but I can say we do say thank you for each and everything. Kama utakuwa na maoni yako utadropishia kwenye comment section, kula kushare na kusubscribe, utakomesha kinoma noma. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bella.
Na sign out.